Ya juu sana.
God is using you at high levels.
Amen.
Amen.
Ninapenda sana kuwa ndani ya uwepo wa Mungu.
I really like to be in the presence of the Lord.
Nikiwa sehemu ambapo hawagusi moyo wa Mungu katika worship, hiyo sehemu sio sehemu yangu.
When I go to a place where during worship, I don't feel like the presence of the Lord is with them, that place is not for me.
Always God start to operate where the people worshiping Him in the
Mungu
Amen.
spirit.
anakuwaka anatumika na watu wenye wako na mutukuza mu
Amen. Amen.
Ina maana kwamba pale anga zinakuwa zimeshafunguka.
esprit. At that time, doors have opened.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mbarikiwe sana kwa kufungua anga mahali hapa.
Be blessed for opening the doors in this place.
Ninajisikia kama sasa nipo nyumbani. Haleluya.
I feel at home now.
Najisikia kama sasa nipo Shout of Grace. Haleluya.
I feel like shout of grace.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asante sana Pastor kwa mwaliko wako
Thank you, Pastor, for your invitation and your team as well.
pamoja na timu yako yote. Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Hakika ninawapenda.
Truly, I love you.
Ingawa mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini nikasema hapana, ngoja nikimbie.
Even though there were a lot of things, I said, I will no, let me run there.
Nipo naomba Mungu aweze kufanya wepesi siku nyingine, angalau nisije peke yangu, tuje timu kabisa, tukusanyike wote kwa pamoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
And I'm praying to God to make it easy so that next time I don't come by myself, I can come with a team so we can all gather together and praise God.
Haleluya. Nina mke mmoja mzuri sana.
I have one wife, very beautiful.
Haleluya.
Amen.
Ninayompenda kuliko chochote kile.
I love her more than anything.
Lakini Mungu ni namba moja.
But God is the first.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pia tuna watoto wanne.
We also have 4 children.
Amen.
Amen.
Watoto wazuri sana ambao wamekuwa katika hofu ya Mungu.
Very good kids who are in the presence of God.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
It's something to give thanks to God for.
Haleluya.
Amen.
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 So naomba sasa twende, nimepewa dakika kadhaa, nafikiri ndani ya dakika 30 nitakuwa nimeshamaliza, na Roho wa Mungu anisaidie.
I was given time, so let's go and get into it, and may the Holy Spirit help me.
Haleluya.
Amen.
Ukiona nimeenda beyond pastor, najua kuna jinsi ambavyo itakavyonionyesha. Uguse tu hapo useme ni mweupe sana.
Amen.
Hapo nitaelewa sana.
He's asking the pastor, give me a sign when I've gone over the time that has been given to me.
Lakini najua utabarikiwa. Haleluya.
But I know that you'll be blessed.
Haleluya.
Amen.
Naomba tusimame tunaposoma neno
I'll ask that we stand up when we're reading the word for the glory of God.
kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunaenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume
We're going to read the book of Acts
sura ya 17.
17.
Hebu tuanzie mstari, tusome mstari mmoja tu, mstari wa 6 kwa ajili ya kukomboa muda.
We're going to only read verse 6.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17
In the book of Acts 17,
ule mstari wa 6.
verse 6.
Nitasoma kama jinsi ilivyoandikwa.
We will read as it's written.
Na walipo wakosa wakamkokota Yason na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Soma kwa Kiingereza.
In English it says, when they did not find them, they dragged Jason and some of the brothers before the city officials, shouting, these men who have turned the world upside down have come here too.
These men who has caused trouble
These men, aba babwana, aba benye balileta shida duniani mzima, banafika hapa pia.
all over the world have now come here. Kaa ndani ya uwepo wa Mungu.
Sit in the glory of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mgeukie mwenzako mwambie,
Turn to your neighbor and tell them, you were called
umeitwa ili uweze
so that you can be able to.
kuupindua ulimwengu na kazi zake zote.
Kupindua ulimwengu kazi zake zote.
Kuna mtu ambaye hajasikia mahali hapa?
Is there anybody who didn't hear here?
Hebu mgeukie mwingine mwambie, umeitwa.
You were called.
Rudia tena, umeitwa ili Uweze kuupindua ulimwengu na kazi zake zote.
You were called So that you can be able to kupindua the world and all his work.
Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Listen, naomba tufuatane kwa dakika chache alafu namaliza. Tunaomba alafu tunaenda nyumbani.
Listen, let's follow each other for just a moment and then we'll be done and go pray and go home.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Wangapi wanajua hakika kama wameitwa mahali hapa?
How many people know that truly they were called here?
You know, kuna mambo mawili. Kuna kujua kama umeitwa
There's two things. There's knowing that you were called
na kujua umeitiwa kitu gani.
and knowing what you were called for.
There are two things here.
That ni vitu viwili.
Ndio unaweza ukajua kama umeitwa.
Yes, you can know that you've been called.
Naweza kujua kama kweli Mungu ameniita.
I may know that God called me.
Lakini kujua nimeitiwa kitu gani,
But to know for what purpose he called me, that's something else.
hilo ni jambo lingine. Lakini mchana wa leo Mungu amenituma kwa mtu ambaye yuko mahali hapa.
But this afternoon, God sent me to somebody who's here.
Sio kuitwa tu, lakini umeitwa kwa lengo na shabaha ili uweze kuupindua ulimwengu na kazi zake zote.
You were not only called, but you were called. You were called so that you can do God's work in the world.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Biblia inasema Paulo na Sila mahali walipofika tu, mji wote ulianza kutetemeka.
The Bible says Paul and Silas, wherever they were, everything started to shake.
Hallelujah. Ulianza kutetemeka.
It started to tremble.
Maana mahali popote walipokanyaga walileta mageuzi.
Wherever that they stepped on, they brought change.
Hallelujah. Ni mara ngapi unaleta mageuzi
How many times do you bring change?
na watu wanaona mageuzi hayo?
And people see that change.
How many times?
Mara ngapi?
Listen.
Sikia.
Si kila mtu
It's not everybody.
anayeweza kuupindua ulimwengu,
Not anybody can turn the world upside down.
bali ni kwa wale
But for those who are able to,
wanaoweza kujielewa kile ambacho walichoitiwa.
those who are able to understand themselves, what they were called for.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
So kipindi ambacho Mungu amekutana na huyu Paulo,
When God met with Paul, the Bible says
Biblia inasema kuna vitu kadhaa ambavyo alivyopewa.
there are things that he was given.
I think let us read this.
Nawazia tusome hii.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Listen this. Tunaenda haraka sana. Act hapo Matendo ya Mitume 26:16 tukianzia hapo.
We are going to read the book of Acts 26
Kuanzia mstari wa 6, wa 16, wa 16, kuanzia mstari wa 16.
from the verse 16.
Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii. Sema nimekutokea kwa sababu hii. Hebu naomba mrudie tena, naomba ushirikiano. Haleluya.
Amen.
Sema nimekutokea kwa sababu hii. Huyo ni Mungu anaongea na nani?
Na Paulo.
Yule ambaye alikuwa analiudhi kanisa, yule ambaye aliyekuwa anakutana na kila Mkristo mahali popote, halafu anachinja, kwa sababu alikuwa katika mission ya kuchinja na kuharibu. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Lakini Mungu akamtokea huyu Yesu akamtokea,
Jesus came before him and told him, I have come before you for this purpose.
akamwambia hivi, nimekutokea kwa sababu hii. Listen. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Nimekutokea kwa sababu hii,
I have come to you for this reason,
nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi.
to appoint you as a servant and a witness.
Mungu anapokuita kuwa mtumishi wake,
When God has called you to be his servant,
ina maana automatically wewe umekuwa shahidi yake.
it means that you're automatically his witness.
Na ili uweze kusimama katika hiyo calling yako,
And you're supposed to stand in your calling.
lazima kuna vitu ambavyo Mungu atakwambia kutakuwa na mission fulani.
There will be things that You about the mission that you have.
And also you have to understand this Paul ni mtu aliyeitwa katika mataifa
Na pia unapaswa kuelewa kama Paulo is somebody that was called amongst the nations
kwa watu ambao walikuwa sio Jews, watu ambao sio Wayahudi, akaitwa katika mataifa kabisa ambao walikuwa hawamjui Mungu.
for people that were not Jews, people that were not Jews. He was called amongst nations, people who didn't know God.
Haleluya!
Amen.
Hao ndio ambao Paulo alioitiwa.
Those are the people that God called Paul before.
Haleluya!
Amen.
Lakini akamwambia, nimekufanya uwe mtumishi wangu
But he told him, I have appointed you to be my servant and my witness.
na shahidi wangu. Haleluya!
Amen.
Kuna vitu kama vingapi pale ambavyo viliorodheshwa pale?
There's how many things that were are given here.
Haleluya!
Amen.
Yes, ni kuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona.
I appoint you as a servant and a witness of what you have seen
Amen. Na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako,
and what I will reveal to you.
nikikuokoa na watu wako
I will rescue from your people
na watu wa mataifa,
and from the Gentiles,
wale ambao walioitwa ndani.
those who you were called before.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Listen, my brother, my sister who is here, who is listening right now.
Sikia kaka yangu na dada yangu wenye muko hapa muko nasikia.
Mungu akikuita sehemu
When God calls you to a place
na unajua hakika Mungu amekuita,
and you know that truly God called you,
ukijua Mungu amekuweka katika huduma
and you know that God has put you in servitude
na akuweka katika uimbaji,
and has put you in singing,
fear not, usiogope kabisa.
do not be afraid.
He will be in charge for everything that is going to take place.
Utasimamia kila kitu kile atakuwekea.
Mungu atahusika na chochote kile,
God is going to be in charge of everything.
kwa chochote kile ambacho akatapitia.
Everything that will happen.
Vita vitakuwepo, wakutema mate watatema, wakukwambia kwamba umepotea watakuwepo,
War will be there. Those who spit on you will spit. Those who tell you are lost will be there.
wakukuona kama umechanganyikiwa, haujua utawaona watakuwepo.
Those who see that you are insane, they will be there.
Lakini nataka nikwambie jambo moja, huyu Mungu aliyekuita ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu.
But let me tell you one thing. This God who called you is very faithful.
He will never forsake you. He will never leave you.
Hatakuachaka. Hatakuachaka.
Hata upite ndani ya maji, upite ndani ya moto, utapita tu na utaona ushindi wake.
No matter what water you go through, no matter what fire you go through, you will cross and you will see his victory.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana kuna shangaa, what is happening right now?
That's why people get surprised. What's going on right now?
Acha yatokeni kwa sababu umeitwa na Mungu anataka jitukuze, ajioneshe kulingana na jinsi ambavyo ulivyoitwa.
It's because you were called. God wants to give himself glory. He wants to reveal himself based on how you were called.
Do you know that sometime kama sioni labda kama jaribu kanakuja, sometime napiga magoti namwambia Mungu, leta kajaribu, leta kajaribu kamoja hapa. Sometime nikiona
Do you know that sometimes when I feel like I'm not being tempted, I tell God to give me a temptation.
hakuna vita ambavyo viko vinasukuma, yani siku hiyo kabisa nitakaa kama mtu nimeumwa, lakini nikiona kuna kitu kinakuja kusukuma nasema wow, this is my promotion. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hapo nitajua kwamba kuinuliwa kwangu. Pastor, ukijua chochote kile ambacho hapo utajua kwamba ndio kuinuliwa kwako.
When you see something coming, you'll know that's where you are being lifted and elevated.
Mungu hawezi kukutambulisha tu hivi hivi, my dear, my sister.
God is not just going to present you that way.
Hawezi kukutambulisha tu hivi hivi.
He won't present you that so and so.
Hawezi kukuinua tu hivi hivi.
He won't just elevate you so and so.
Lazima, lazima, lazima
He must, he must, he must.
upitie some challenges.
You must go through some challenge.
And by the way, ministry and challenge ni kama ndugu na ndugu na ndugu, vinatembea pamoja.
Now, challenges and a mission are things that go together.
Vinatembea pamoja.
They go together.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Hebu sikiza tumalizie hapo.
Amen.
Let's finish this verse.
Wa mambo uliyoyaona na mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako,
For what I will reveal to you, I now send to you to them to open their eyes,
nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Kuna nani sikiliza? Namba moja, kitu ambacho Paulo mission yake ilikuwa ni kwamba uwafumbue macho yao. Sema uwafumbue macho yao.
His mission was to open their
Macho yao.
Open their eyes.
Kwa nini Biblia inasema wafumbue macho yao?
Why am I saying that you should open their eyes?
Watu walikuwa wanaona huku hawaoni, walikuwa wanatembea gizani,
People were looking, but they were not really seeing. They were walking in darkness.
lakini huyu Paulo, mojawapo ya misheni yake
But Paul, the one who has the mission, was to open their eyes.
ilikuwa ni kuwafungua macho wale ambao wapo gizani, waanze kuielekea nuru, waanze kuelekea nuru, waanze kuona mwangaza.
Those who are in the dark, and to continue go to the light, to head to the light, to start seeing the light.
Hicho ni kitu cha kwanza ambacho Paulo alichoitiwa.
That's the first thing that Paul was given.
Akaambiwa kwamba nimekutuma ndani ya mataifa
And he was told that I'm sending you amongst the nations so that you can open their eyes.
uwafungue macho. Haleluya!
Amen.
Nikikuuliza mahali hapo,
When I ask you here,
sometime unaweza kuona mtu
sometimes you can see somebody
anakodoa macho kabisa, nafikiri yuko anaona, lakini haoni,
and they're looking, but they can't see.
Yeah.
haoni kabisa.
They can't see.
Amen. And by the way, siri ya mbinguni ilifunuliwa wachache sana,
And the secret to heaven was opened only for a few.
na miongoni mwa wale waliofunuliwa mimi nimo na wewe umo.
And for those who it was revealed to, I'm in them and you amongst them.
Haleluya! Hautembei ndani ya giza kamwe.
You are not walking in darkness.
Ninaongea na mtu ambaye yuko anatembea ndani ya nuru.
I'm talking to somebody who's walking in light.
Mungu amekuita kutoka gizani ili uweze kuingia nuruni mwake na ili uweze kuwa mwangaza kwa wale ambao hawawezi kuona.
God has called you from the darkness so that you can walk in his light. So that you can be a light to others, to those who can see.
Haleluya!
Amen.
That is number one.
Hiyo ndio ya kwanza.
Uwafumbue macho.
To open their eyes.
Sema wafumbue macho.
To open their eyes.
Sema wafumbue macho.
To open their eyes.
Haleluya.
Amen.
Listen this.
Sikia.
Akishawafumbua macho,
And then when he's opened their eyes,
haleluya, akishafumbua macho yao
after he's opened their eyes,
na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru.
to have them turn from darkness to light.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Everyone needs Jesus.
Kila mtu anahitaji Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Everyone needs Jesus.
Kila mtu anahitaji Yesu.
Huwezi ukajua kama kila mtu anamhitaji Yesu
You wouldn't know that everybody needs Jesus
ukiwa bado umekaa kwenye comfort zone.
when you are still in a place where you are comfortable, kwenye unajisikia unazoea.
Lakini siku ambayo utakayosimama
But when you stand up
utembee tembee mitaani,
and you start walking around different places,
hawa wote ambao unakuta wanakaa kwenye nyumba nzuri,
all those people who you see living in beautiful houses, those people who you'll see driving good cars,
hawa wote ambao unaona wanaendesha magari mazuri, hawa mabosi wote ambao wanaokutumikisha kule
or all those bosses that are using you in their companies to work, they all need Jesus.
kazini, hao wote wanamhitaji Yesu. Haleluya!
Amen.
Marais wanamhitaji Yesu.
Presidents need Jesus.
Haleluya!
Amen.
Ni nani anayeweza kuwakimbilia na kuwageuza mioyo yao?
Who will go before them and change their hearts?
Haleluya!
Yeah.
It is your responsibility.
Ni yako kazi, responsibility yako.
Haleluya!
Amen.
Kuwageuza watoke gizani waweze kuelekea nuru.
To turn them, to change them, to leave the darkness and head to the light.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
I'm telling you everyone, pastor, kila mtu anamhitaji Yesu.
I'm telling you, everybody needs Jesus.
Amen.
Kila mtu anamhitaji Yesu.
Everybody needs Jesus.
Haleluya.
Amen.
Either a believer or the believer one.
Bale benye wanaamini Yesu na benye habamuamini.
Kuna watu wanahitaji neno la faraja kutoka kwako.
There is people who need a word of comfort from you.
Kuna watu wanahitaji neno la kumtia nguvu.
There is some people that need a word of encouragement.
Kuna watu ambao wako mahali hapa,
There are people that are here.
umezoea kuwepo ukaona wapo mahali hapa, ndio wameokoka, wanaokoka,
You are used to seeing the spirit that's here. They are saved.
lakini walio wengi
But many,
wako wanapitia katika bonde la uvuli wa mauti,
they are going through the valley of shadows of darkness.
wako wanapitia katika bonde la uvuli wa mauti.
They are walking through the shadows of darkness.
Walio wengi majaribu yamewakalia,
A lot of people, temptations are on them.
walio wengi wameshindwa wachukue njia ipi,
A lot of people have failed, don't know what path to take.
walio wengi wamekosa faraja,
A lot of people are lacking comfort.
lakini Mungu amekuita ili uweze kuwa faraja yao.
But God has called you so that you can be their comfort.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninamtia moyo kila mtu ameko mahali hapa, utoke mahali ulipo uende, haleluya, ukaangaze na hiyo nuru wataiona.
Today I'm encouraging you who is here. Live where you are. Go. Go and preach. And they will see that light.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu kitu kingine mahali hapa,
That's something else that's here.
waiache giza na kuelekea nuru. Okay, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu.
To leave darkness and go to light. And to leave the power of Satan and go to God.
Hallelujah.
Amen.
Listen, we are in the time by
Sikia. Tuko mu masiku zenye
many people, they are not believe the power of God anymore.
batu ba mingi abaitiki tena nguvu ya Mungu.
Hallelujah. Wanajua kwamba huyu Mungu miujiza aliifanya hiyo miaka hiyo.
They think that God only performed miracles back in ancient times.
Huyo Mungu alikuwa anaponya watu miaka hiyo.
The only thing God healed back in ancient times.
Ndio maana watu wengi wanaanza kuchagua chagua Mungu, huu ugonjwa anaweza kauponya na huu hawezi kuuponya.
That's why people are selective about what kind of diseases God can heal.
Tupo katika kipindi ambacho watu wengi wapo wanakana nguvu za Mungu aliye hai, lakini huku wakiamini kuwa shetani ana nguvu kuliko Mungu.
There's people who have the power of God but still believe that Satan is greater than God.
Tupo katika kipindi ambacho huyu Mungu hata akitenda watasema ni shetani ambaye yuko anatenda.
We are living in times where even when God does something, people will say that Satan is the one doing it.
Kuna kitu ambacho nakuwa nawaambia watu,
There's something that I always tell people,
Pastor, katika kanisa pakikosekana roho ya utambuzi, mambo yameharibika.
Pastor, in the church, if there is not that spirit of knowing, things are going to be destroyed.
Vyumba vya maombi, kama hakuna roho ya utambuzi, hata mchungaji wenu mtaanza kumuita kama ni mchawi.
In the room of prayer, if there's not that spirit of knowledge, even your preacher, you'll call him a witch.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So roho ya utambuzi ni kitu cha muhimu sana ndani ya kanisa.
That spirit of discernment is something that's very important in the church.
Pia tupo katika kipindi
Because this is a time that we're in
ambacho shetani yuko anafanya kazi
that Satan is really working.
katika viwango vya juu sana, lakini hatafanya kazi katika viwango vya juu sana,
He's working on a high level. But he won't do it in the highest level.
hata mshinda Mungu hata siku moja.
He will never be above God. He will never do more than God.
Because God is the same yesterday, today and forever.
Because Mungu ni umoya jana, leo na milele.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Vitu vyote viko chini ya miguu yake.
Everything else is under his feet.
Vyote viliumbwa naye.
Everything was created by him.
By the way, hata shetani mwenyewe aliumbwa na huyu huyu Mungu huyu.
Remember that even Satan was created by God.
Kwa sababu ungejua kitu kama hicho,
But if you knew something like that, you wouldn't be running to witch doctors, traditional doctors.
ungekuwa unakimbilia kwa waganga kienyeji. Ungekuwa unakimbia kutafuta nguvu zingine.
You wouldn't be looking for other spirits and powers.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waweze kuziacha nguvu za shetani.
To leave the power of Satan,
Kwa sababu anajua kwamba hao watu ambao nimekutuma ndani,
because he knew that these people that I'm sending you to,
miongoni mwao wanaamini nguvu za shetani.
in them, they believe the power of Satan.
Sasa nimekutuma kwao.
So I'm sending you to them.
Nimekutuma kwao.
I'm sending you to them.
Nimekutuma kwao.
I'm sending you to them.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise be to God.
Waweze kugeuza njia zao,
So that they can change their ways.
waielekee nuru, watoke ndani ya giza.
From to light, they should leave darkness.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Praise be to God.
Na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
And
Haleluya.
that by faith in me they may receive forgiveness of sins and share among those who are sanctified.
Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, mahali popote utakapokuwa,
My brothers, wherever you are,
hata kama unaweza kuwa na rafiki yako wa zamani sana, penginepo hujamuuliza hili swali, lakini nataka nikwambie kwa siku ya leo, haijalishi umetembea naye miaka mingapi, lakini siku ya leo ukionana naye umuulize, je, umeokoka hujaokoka?
even if you have your friend from a long time ago and you haven't asked him this, I want to tell you today, it doesn't matter how many years you walk with them, but today, ask them, are you saved or not?
Umempokea Yesu Kuwa Bwana Mwokozi wako?
Have you received Jesus Christ to be your Lord and Savior?
Akija siku ya leo utaenda pamoja naye.
So that when you go together, amen.
Haleluya! Kuna watu ambao unakuta wanatembea na marafiki, lakini hao marafiki mwisho wa siku watakuja kuwa kama mwiba.
There's people who walk with friends, but those friends, at the end of the day, they will be like a thorn.
Kuna watu ambao wamevaa ngozi ya kondoo, huku ndani yao ni mbwa mwitu.
There's people that are wearing they're wearing the lamb skin.
Haleluya!
Amen.
Hao watu tunaimba nao, tunatembea nao, tunafanya na kazi nao, ni mabosi wetu.
These people we sing with, we walk with, we work with, they are our bosses.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pastor, even pastors, kuna wachungaji.
Hata bapasteri, hata bachungaji, even pastors.
Kabisa. Yes, yes. Hallelujah.
Haleluya!
Amen, amen.
Utaua ukimwona kabisa jinsi anavyotembea, hata Yesu akija leo huyo mtu anaenda. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ujinga mkubwa.
Mm.
Tukianza kuumbuana hapa itakuwa mambo mengi hapa. Hatutaki kuumbuana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, sikiliza, itakusaidia sana.
My beloved, listen, this is going to help you.
Tunaenda kumaliza. Haleluya.
Amen.
Amen.
Si kila mtu,
It's not everybody.
haleluya, anayeweza kupindua dunia na kazi zake zote,
Amen.
It's not everybody who can turn the world upside down with their works.
bali ni kwa yule
But only those,
ambaye anayejielewa.
the ones who know themselves.
Haleluya.
Amen.
And by the way, shetani akishaona kwamba umeshajielewa
And if Satan knows that you understand yourself, he's going to mark you.
anakumaki. Haleluya.
Amen.
Siku zote yupo Bennett na wale watu ambao hawajajielewa,
And all the time, he's going to, those are the people he's holding up to.
ndio amewashikilia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nawaambia watu,
There's something that I tell people.
kuna kanisa hai na kanisa ambalo limekufa.
There's dead churches and churches that are alive.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na kanisa ambalo lipo hai,
And a church that is alive,
let me tell you something, saini mojawapo, ukiingia mahali hapo utakuta watu wamerundikana hapo,
a church that is alive, somebody in them, when you go in there, you see that people are together.
kwa sababu shetani hilo kanisa ameshalimiliki tayari.
Because Satan, he already knows it.
Ndio maana imekuwa ni kimbilio, hata watu wote wachawi ni humo humo, walevi ni humo humo, washerati ni humo humo.
That's why you see people coming there. All the people with sins are in there.
Siku moja nilikuwa nipo Zimbabwe, natokea South Africa.
It's when I was in Zimbabwe, I was living in South Africa.
Mungu kaniambia kwamba ninakupeleka sehemu ambayo wewe mwenyewe hujui.
It says, you who don't know,
Bwana Yesu apewe sifa. So nikajikuta nipo kwenye kanisa moja hivi.
I found myself in a church.
Amen.
Amen.
Nilipofika kwenye hilo kanisa,
When I was entered in that church,
kabla sijafika mahali hapo, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa ameshanionyesha.
before I went into that church, God had already showed me something.
Nilikuwa ndani ya treni kipindi hicho natoka South Africa,
I was in a train from South Africa,
kutokea Cape Town, sijui ninaelekea wapi.
from Cape Town. I don't know where I was headed to.
Immediately
Pale pale,
ikaja kama screen mbele yangu,
something like a screen came before me,
nikapotea kabisa.
and then I was lost.
Nikaanza kumuuliza Mungu, ni kitu gani hiki?
And then I said to ask God, what's this?
Mungu akaniambia endelea kuangalia tu kwenye screen hiyo.
God said, continue to see.
Ghafla nikaona hapo pametokea kaburi ambalo limepangwa.
And then I saw a grave that was decorated.
Nikamuuliza Mungu, kwa nini unanionyesha kaburi?
Then I asked God, why you showed me a grave?
Akaniambia wewe endelea kuangalia tu.
God said, you just keep looking.
Nikasema hapo kuna kitu ambacho Mungu anataka kunifundisha mahali hapa.
I said, there's something that God wants to teach me here.
Nikaendelea kutoa macho mahali pale,
And I just continued to look.
nikaona ndani ya ile kaburi, ndani yake pametokea pepo moja,
And I saw that inside the grave, there was a spirit that came out.
ikatoka ikapanda juu, lakini ilivyochomoka mahali pale ikaona kwamba nimeiona.
That came out and went up. But as it was getting out, it saw that I saw it.
Nikasema I saw you,
And nikaiambia, nilikuona.
I saw you.
Nilikuona.
Yule pepo akaanza kutetemeka.
And the spirit started to tremble.
Alipofika hewani pale akajibadilisha kuwa mwanamke binti ambaye tangia niwepo sijaona uzuri wa binti kama huyo.
And when it got into the air, and it looked like a woman who was very beautiful that I've never That beauty in my life.
Na yule binti ambaye amejibadilisha, yule pepo ambaye amejibadilisha kwa binti, akaanza kutetemeka, akasema tuache, kwani tumekuja kwa ajili yako, hebu tuache, tuache, tuache. Nikasema nimekuona, nimekuona na misheni yako, nimekuona.
And that spirit that changed itself into a woman started to tremble. And it said, "Leave me, I didn't come because of you." And I told him, "I have seen you, I have seen you." And your vision.
Akatetemeka, akatetemeka, akatetemeka.
And he started to tremble.
Akasema Mungu, nini hii?
And then I said, "God, what's this?"
Mungu akaniambia utaona mengi unakoelekea huko.
And then God told me, "There's a lot that you'll see where you're headed."
Mungu akaniambia
God told me,
ile picha uliyoiona
that picture that you saw,
ndio mahali ulipo sasa.
this is the place where you are.
Hakika nikakuta ni kanisa ambalo lilikuwa limejaa mabinti wazuri wengi sana, kanisa limejaa kabisa mpaka juu.
And I found that it was a place that was full of a lot of beautiful women. It was really full.
And I started to pray.
Na nikaanza kuomba.
One by one wakaanza kukimbia.
Umoya umoya wakaanza kimbia. They started to run.
Kamgeukia mchungaji, what is going on here?
And then I turned to the pastor and asked him, "Nini njo kunaendeka hapa?"
Eti sisi wenyewe tunashangaa.
They were like, "We are surprised."
Kumbe mchungaji yupo,
But the pastor,
hajui kama kanisa lake limetekwa mateka.
he didn't know that his church was taken.
Kuanzia kipindi hicho, nusu ya kanisa, listen, kwa nini pastor anasema kwamba ni muhimu sana ndani ya kanisa pawepo roho ya utambuzi?
From that moment, half of the church, sikiliza. Why am I saying that, pastor, in the church there must be a spirit of discernment?
Roho ya utambuzi ikianza kufanya kazi mahali hapo,
When the spirit of discernment starts to work,
inakuja inaweka wazi hata yale mambo ambayo yalikuwa yamejificha.
it comes and reveals things that were hidden.
Hata yule ambaye alikuwa anaimba huku amejificha ndani ya waimbaji,
Even that person who was singing and is hiding among the singers, there's an operation that the God is going to do.
kuna operation ambayo Mungu anakuwa anafanya upya. Mungu anakuwa anatengeneza kanisa upya.
God is going to fix and renew the church.
Ndio kitu ambacho kilichotokea
And something that will come out after that,
baada ya hapo. Wale wote wakakimbia kwenye kanisa lingine ambalo lilikuwa limefungwa na shetani,
they all started to run to another church. And they ran to a church that was closed and taken by Satan.
ambapo limejaa paa. Baada ya pale, Mungu akaanza kuleta watu, na watu waliokuja wakaingia wakiwa na hofu ya Mungu,
After that, and then God started to bring people. And people who came, they came and they were afraid of the Lord.
wakajua kwamba hii sehemu sio sehemu ya kufanya mchezo,
And they knew that when I come here, this is not a place to play.
hii sehemu ni sehemu takatifu, ni sehemu ambayo ukiingia, hata kama wewe ni mwasherati, itabidi ukubali tu, kwa sababu Biblia inasema kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri.
This is a holy place. It's a place that when you enter, even if you are in sexual immorality, you will have to accept. Because the Bible says every knee will bow, every tongue will confess.
Haleluya!
Because, hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise be to Jesus.
Glory, glory, glory. Mahali hapo
At that place,
kumbe nikakuta hata mchungaji mwenyewe
I found that even the pastor, he was also sleeping with the people, with the members of the church.
alikuwa analala na washirika. Mamemba mimba ni mengi tu kwa mchungaji.
All the members were just going out with the pastor.
Unaona mshirika tu ana kitambi tu mbele,
And you just see that the women are pregnant.
na mchungaji anakuwa mtu wa kwanza kuuliza, baba mtoto yuko wapi? Baba mtoto yuko wapi?
And the pastor is the first one to ask who's the father of that child.
Can you imagine?
Unaweza ku imagine.
Matata kanisa za siku za leo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So umeitwa ili uweze kupindua ulimwengu.
You were called so you can turn the world upside down.
Usijidharau.
Don't look down on yourself.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usijidharau.
Don't look down on yourself.
Listen. Usipoupindua ulimwengu,
If you don't turn the world upside down, the world will turn you upside down.
ulimwengu utakupindua. Utatembea huko huna mwelekeo.
You walk with no place that where you are going.
Hautajua nimeshapinduliwa tayari.
You won't know that you've been turned upside down.
Kwa sababu umefeli mission ambayo ni ya muhimu iliyokufanya wewe uwepo hapa duniani.
Because you failed an important mission for which you were called on this earth.
Haleluya!
Amen.
Kipindi kimefika cha watu wa kujielewa, wasimame kwa pamoja.
The time has come for people to understand themselves. Those who understand themselves to stand together.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Na wale ambao hawajajielewa waje.
And those who have not understood themselves, leave them.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hivi kitu Ulimwengu unataka uone action.
This is the time that in the world wants to see action.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hata huyu Yohana hayupo katika mambo, amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa Yohana, huyu Yohana ambaye alikuwa amefungwa gerezani, anatuma wanafunzi wake, nenda mniulizie, hivi ndiye yeye au tumsubiri mwingine? Wanafunzi wakakimbia, wakakimbia kwa Yohana,
That's why John ran mad. He started to ask people, he started to tell people to go and ask, is this him or should we wait for another one?
wakafika kwa Yesu.
And when they got to Jesus,
Unaona, ametutuma tuulize, je, wewe ndiye
and he came to ask, John asked us to ask you, is this you?
au tusubiri mwingine?
Or should we wait for another one?
Yesu akasema, hapa nitafanyaje hapa?
And then Jesus said, what am I supposed to do here?
Tupo katika ulimwengu ambao watu hawasadiki hata ukiwaambia.
This is where in a world where people don't believe even when you tell them.
Lakini akasema ngoja nitumie method nyingine hapa.
But Jesus said, let me use a different method.
Walipofika mahali hapo, viziwi vikaanza kusikia, viwete vikaanza kutembea, walioparalyzed wakaanza kusimama.
When they got before him, the deaf started to hear. The disabled started to walk. And those who couldn't stand up started to stand.
Yesu akawaambia, nenda mumwambie, mumuoneshe ambapo macho yenu yameona.
And Jesus told them, go and tell him and show him what your eyes have seen.
Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, waliokufa wanafufuka.
The blind started to see. Those who were deaf started to hear. And those who couldn't walk started to walk. Those who were dead woke up.
Heri yule hatakuwa na mashaka na mimi.
Those who won't have doubt, he will not have doubt. He will not doubt me anymore.
My brother, listen.
Kaka yangu sikiliza.
Nimeona unafanyiwa maombi hapa.
Do you see the prayer that's done here?
Believe.
Amini.
Mungu anataka anajionyeshe miujiza. Haleluya.
Amen. God wants to reveal himself.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haijalishi ana siku ngapi yuko hospitali,
It doesn't matter how many days she's been in the hospital.
lakini huyu Mungu wa madhabahu hii, haleluya, huyu Mungu wa madhabahu hii ambaye imenipatia opportunity nikanyaga kwa miguu yangu mahali hapa, atakuwa jibu kwako katika jina la Yesu.
But this God, amen, the God of this altar, who gave me this opportunity to stand here today, he will be an answer for you.
Haleluya.
Amen.
He will never forsake you.
Hata kuachaka.
Never forsake you.
Hata kuachaka.
Never forsake you.
Hata kuachaka.
Never disappoint you.
Hata kuachaka.
You will see his goodness in the mighty name of Jesus.
Utaona uzuri wake kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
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 Mwambie ndugu yako usiogope.
Tell your neighbor, do not be afraid.
Usiogope.
Do not fear.
Umeitwa kipindi hiki kwa lengo na makusudi.
You've been called in this time for a reason and a purpose.
Ulete mageuzi ndani ya familia yako.
You to bring change in your family.
Ulete mageuzi ndani ya ndoa yako.
To bring a change in your marriage.
Ulete mageuzi ndani ya marafiki zako.
To bring change in your friends.
Umeitwa kipindi kama hiki ulete mageuzi kwa marafiki zako wote.
You were called in this moment to bring change. To bring change among all your friends.
Hallelujah. Glory, glory. I can see the spirit right now.
Naona roho ya Bwana.
Somebody is called to be a deliverer in the family.
Mtu anaitwa kukuwa mtu wa ku.
Umeitwa uwe mkombozi ndani ya familia yako.
You are called to deliver the family.
Tatizo moja, watu hamujielewi.
The problem is people don't understand themselves.
Hamujielewi. Hamujielewi.
People don't understand themselves.
Hamujielewi.
You don't understand yourself.
Hamujielewi. Dada yangu, umeitwa ili uweze kuleta mageuzi ndani ya familia yako.
My sister, you were called. You were called to bring change in your family.
I can see.
Naona.
Mungu akamwambia Gideoni,
And God told Gideon, my shoulder, his shoulder, and the angel of God came to him and told him that you are a soldier, you are a warrior.
shujaa, shujaa. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Sema mimi ni shujaa, sema mimi ni shujaa, sema mimi ni shujaa, sema mimi ni shujaa.
Say, I'm a warrior. Say, I'm a warrior. Say, I'm a warrior. Say, I'm a warrior.
Unajua Gideon alishtuka,
Do you know that a lot of people,
inakuwaje mimi niitwa shujaa?
they ask themselves, how am I a warrior?
Huyu malaika labda amechanganyikiwa,
Maybe this angel is crazy.
labda ndio wale malaika wa giza ambao tunaambiwa, kwani huyu ni malaika wa Mungu ambaye amenitokea.
Maybe these are the angels of darkness that we hear of. Is this really an angel of God that's coming to me?
Pakaanza kuwepo conversation kubwa sana.
Is that a conversation?
Akasema Mungu, ulisema mimi ni shujaa na utaokoa taifa hili.
And he said, God, you said I'm a warrior, and you're going to save this nation.
Sasa kwa nini uruhusu haya mambo yatokee?
So why are you letting all of these things happen?
Kipindi hicho Wamidiani wamekalia taifa la Mungu aliye hai miaka 7, lakini hawakujua Mungu yuko anamwandaa, yuko anamwandaa, yuko anamwandaa Gideon ili aweze kuwa mkombozi wa taifa lote.
Those people who sat on the nation for 7 years, they didn't know that God was preparing him. God was preparing him. God was preparing him. Gideon, so that he could And so he could deliver the nation of Israel.
Israeli. Haleluya! Mungu anamwandaa mtu mahali hapa. Mungu anamwandaa mama ambaye yuko mahali hapa. Mungu anaandaa mtu ambaye anatutazama mahali hapa.
God is preparing somebody here.
Anakuandaa katika mambo makubwa.
He's preparing you in good, great things.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ah! Hey. Msalimie huyo shujaa ambaye mko naye.
Greet the warrior that is next to you.
Haleluya.
Amen.
Pokea mko naye.
With you.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Msalimie huyo shujaa ambaye mko naye.
Greet the warrior that is with you.
Ah! Ah!
Hallelujah.
Ah!
Hallelujah.
God bless you.
Thank you.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Lord. Kitu ambacho nampendea huyu Mungu.
Asante Bwana. There's something that I really love God for.
Haleluya. Akikuita.
When he calls you,
Nakumbuka kipindi ambacho mimi Mungu ameniita
I remember when God called me.
officially, aliponiita officially, hapa namalizia.
When he called me officially, when he called me officially, when he officially called me,
Sorry Pastor, just 2 minutes. Officially. Aliponiita officially kabisa. Siku hizo nilikuwa nipo ndani ya kanisa, nafikiri labda mimi nimekubalika, labda mambo yote yanaenda sawa, kumbe sikujua.
I was in church and I thought everything was going well, but I had no idea
Kumbe siku zote hizo Mungu alikuwa ananiandaa.
that all that time God was preparing me.
Sasa ikafika kipindi nikawa na mashaka.
And then when it got to a time when I started to doubt, I know that God has called me.
Ndio ninajua Mungu ameniita, lakini mbona napitia katika mambo haya?
But why am I going through all this?
Vifo vya hapa na pale katika familia.
All death here and there in the family.
Napoteza baba yangu, ndugu zangu wanakufa,
And when I lost my father, my siblings were all being lost.
kukataliwa kumo humo humo.
I will get being rejected.
Ushawahi kufika sehemu hata kama ukikaa na watu, watu wanaweza kuwatazama kuanzia chini mpaka juu.
Have you ever been in a place where when you sit with people, they're just looking at you from the bottom up?
Na ukipewa lift ndani ya gari,
And when you're given a ride in the car,
ukijidanganya tu umekaa kiti cha mbele, wanakuambia toka wewe, nenda kule butini, mtoto ndo atakaa hapo.
and when you sit in the front, they tell you go in the back seat.
Sharti hao watu wangejua huyo mtu ambaye wanambeba ndo huyo mtu ambaye amesimama mahali hapa, siku hiyo wangenipatia kiti cha mbele.
If those people can know that the person I have, the person that you are carrying is who is here today.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wangenipatia kiti cha mbele, lakini kwa sababu watu macho yao hayaoni, ufahamu wao umefungwa.
If you have given me the front seat, but because the people's eyes don't see, their brains are closed.
Unaweza kukaa na president, unaweza kukaa na mtu mkubwa sana.
You can sit with the president. You can sit with a great person.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Amen.
Hebu ngoja niwaambie, unaweza ukajiona kama labda ni kundi ndogo.
Let me tell you, you won't know if something is great or small.
Hata Yesu mwenyewe alitoka sehemu ambayo haijulikani, lakini mfalme akatoka pale.
Even Jesus came from a place that was not known, but the king came from there.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Look, praise be to Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
May Jesus be glorified.
My sister, thank you so much for supporting this ministry. God bless you.
Asante. Thank you.
Hallelujah.
Amen.
Uendelee kushikamana na huduma hii.
Asante.
Usije kukimbia kama watu wengine.
Amen.
Mungu atakubariki tu ukiwa kwenye madhabahu hii. Hallelujah. And I appreciate and I salute you.
Amen.
Kusimama na mume wako.
Amen.
Endelea kumuunga mkono. Hallelujah.
Amen.
Amebeba kitu kikubwa sana. Na mtakwenda kuona mkono wa Mungu.
Amen.
Mkiwa chini ya mamlaka ya uchungaji mliopewa, mtakwenda kufika mbali.
Amen.
Msizubaishwe na chochote kile. Msonge mbele, mtaona mambo makubwa yakitokea. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Ni kitu gani kinachonifanya nianze kujump mahali hapa? Ni kwa sababu ninaona mashujaa mahali hapa.
Something that made me want to come here is that I see warriors here.
Ninaona mashujaa mahali hapa. Ninaona mashujaa mahali hapa.
I see warriors here.
Ninaona mashujaa mahali hapa.
I see warriors here.
Ninaona watu wakubwa mahali hapa.
I see warriors here.
Ninaona manabii mahali hapa.
I see prophets here.
Ninaona wachungaji mahali hapa.
I see pastors here.
Ninaona waimbaji wakubwa mahali hapa wa kimataifa.
I see singers here. Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
My sister, listen.
Sikia dadangu.
God is talking to you right now. Mungu anataka akusimamishie mtu.
God wants to raise somebody for you.
Anataka akusimamishie mtu.
God wants to raise somebody for you.
Na huyo mtu atakutambulisha.
And that person is going to introduce you.
Ndugu zangu wapendwa, listen. Listen.
Sikiliza.
Hey, sijui kama mnaona vitu ambavyo niko naona mahali hapa.
I don't know if you see what I'm seeing here.
Sijui dada yangu kama mnaona vitu ambavyo niko naona mahali hapa.
I don't know if you are seeing what I'm seeing here.
Kwa mamlaka niliyopewa na huyu Mungu aliye hai, hatakuaibisha hata siku moja.
The authority that I've been given, and this God that is alive, You will go He'll never leave you.
Hatakuaibisha hata siku moja. Hatakuaibisha siku moja.
He'll never shame you.
Hatakuaibisha siku moja.
He'll never let you be put to shame.
Endelea kuwa mwaminifu.
Go, continue to be faithful.
Endelea kuwa mwaminifu.
Continue to be faithful.
Ninaona umebeba nafsi nyingi za watu.
I see that you carry a lot of people's souls.
Ulipokuwa unaimba mahali hapa, unaweza kuanza kuhesabu labda watu wangapi wako mahali hapa.
When you were singing here, you can sing count how many people are here.
Lakini katika ulimwengu wa roho, ninaona umebeba nafsi nyingi za watu.
But in the spiritual realm, you are carrying a lot of souls.
Umebeba nafsi nyingi za watu.
You are carrying a lot of souls.
Umebeba nafsi nyingi za watu.
You are carrying a lot of souls.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Uwe mwaminifu.
Be faithful.
Uwe mwaminifu.
Be faithful.
Umshukuru Mungu tu.
Just give thanks to God.
Umshukuru Mungu tu.
Just give thanks to God.
I know sometimes you pass through tough situation.
I know ushapita vitu vya mingi vya nguvu.
Lakini ngoja nikwambie, hata kama ni hivyo tu, Mungu yuko pamoja na wewe.
Lakini let me tell you, even if it's like that, God is with you.
Mungu yuko pamoja na wewe.
God is with you.
Mungu yuko pamoja na wewe.
God is with you.
He will never disappoint you.
Hatakuachaka.
Mpaka atakufikisha kwenye destiny yako.
Mpaka. And he'll take you to where you are.
Ndoto zako zinaenda kutimia.
Amen.
Ndoto zako zinaenda kutimia. Ndoto zako zinaenda kutimia.
Your dreams will come true.
I can see the fire.
Your dreams, naona moto.
Fire is burning. Fire is burning.
Moto iko na waka.
Fire is burning.
Moto inalungula.
Keep, keep, keep fire burning.
Endelea, endelea hiyo moto endelee kuwaka.
Keep fire burning. Keep fire burning.
Endelea kuwasha hiyo moto. Endelea kuwasha hiyo moto.
Keep fire burning.
Endelea kuwasha hiyo moto.
Usikilizwe na mtu mmoja, usikilizwe na watu wawili, lakini wewe endelea.
Don't be discouraged by anybody. Don't be discouraged by anybody. You just continue.
Umebeba mataifa.
You are carrying nations.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Let us stand up. Tusimame mbele za
Tusimame, tusimame. Let's stand up.
Tusimame mbele za Mungu. Oh Lord, do for me. Unitendee Bwana Jehova. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Anza kuzungumza na Mungu sasa hivi.
Start to speak with God.
Fungua kinywa chako, jiachilie.
Open your mouth and start to speak with God.
Jiachilie, God Spirit is here. Roho wa Mungu yuko mahali hapa.
Asante Yesu.
Jiachilie, jiachilie. Jiachilie, jiachilie. Jiachilie mbele za Mungu aliye hai. Anza kuzungumza na Mungu aliye hai. Kama ni kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha. Repata kapaya. Anza kunena kwa lugha. Anza kujiachilia. Anza kujiachilia. Anza kujiachilia. Anza kujiachilia. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Say thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Lord.
Thank you, King of Glory.
Wonderful Savior.
Thank you, Jesus.
Thank you for your promise Amen.
Thank you, Jesus.
In the name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you for your promise Amen.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
In the name of Jesus.
Mungu amekujua.
Thank you that you through me will be done.
Mungu amekujua.
Thank you for your plans continue to prosper in the name of Jesus.
Mungu amekujua. Hata kama hujatoka tumboni mwa mama yako, amekutambua.
Thank you because I receive everything I pray for in prayer, prayer in the name of Jesus.
Amekutambua. Amekujua. Amekujua. Amekujua.
I believe and pray in the name of Jesus.
Amekujua. Amekujua.
You know him.
Amekujua.
He knows you.
Thank you, Lord.
He knows you asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory.
Asante Bwana.
Thank you, Abba Father.
Uinuliwe Baba, sifa zikurudie Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Holy Spirit, Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Jesus.
Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Jesus.
You through me in the name of Jesus Christ.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Your will be done, not my own, in the name of Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
I know that your name will continue to be glorified through me.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
I know that things are still yet to come through me in the name of Jesus Christ.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Your will will be done.
My sister, come here, my sister.
Oh, wow.
Yes, mtumishi wa Mungu, come here.
Asante.
Naomba mnitie mtumishi wa Mungu.
Darika.
Njoo hapa, njoo hapa mbele, please. Please, let us worship just the short chorus and then to just release something. Naomba uachilie. Let us worship God. Kuna vitu vitaenda kufanyika, kuumbika. Mungu anataka kuumbia kitu ambacho ni cha kipekee. Thank you, Lord. Anza